Mstaafu George Mkuchika ameitaka bodi kuhakikisha Tanzania inakuwa na shirika la ndege imara litakaloweza kushindana na mashirika mengine ya kikanda na kimataifa.
Kimuundo, bodi hii ni chombo cha kumshauri waziri. Ni matarajio yangu kwamba mara kwa mara nitapata ushauri wa namna ya kuboresha na kuleta ufanisi wa wakala ya ndege za serikali ili kuwezesha kufikia malengo ya serikali. Lengo la serikali ni kuona kwamba Tanzania inakuwa na shirika lake la ndege imara linaloweza kushindana na mashirika mengine ya kikanda na kimataifa kwa kuanzisha na kuendesha safari nyingi ndani ya nchi yetu pamoja na kikanda na safari za kimataifa pia. Wafanyabiashara wengi sana Tanzania wanafanya biashara na India na China, lakini kwa kukosa ndege wamekuwa wakipanda ndege hizo. Sasa tulipowaambia tu kwamba bana, sasa tunataka kwenda moja kwa moja China, tunakwenda moja kwa moja India, wamefurahia sana. Wanajua wanakwenda na ndege yao, wanarudi na ndege yao. Kwa hiyo ningependa nisisitize pia kwamba swala la kuimarisha usafiri wa anga kwa kulifufua shirika la ndege la Tanzania ni moja ya ahadi za Chama cha Mapinduzi, kama nilivyosema, iko ndani katika ilani yake ya uchaguzi ya mwaka 2015. Napenda kutumia nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukuteua wewe Balozi Mhandisi John Kijazi, ambaye pia ni Katibu Mkuu Kiongozi, kuwa mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya wakala ya ndege za serikali.
Aidha, Waziri Mkuchika ameitaka wakala ya ndege ya serikali TGFA na shirika la ndege la Tanzania ATCL kufanya kazi kwa ushirikiano wenye tija, ikiwa ni pamoja na kujengeana uwezo na uzoefu kiutendaji. Tuelekee mkoani Mbeya ambako zaidi ya miche 1000 ya mikaratusi imepandwa na kituo cha utafiti wa kilimo TARI Uyole katika kuimarisha utafiti wa kilimo mseto utakaojumuisha misitu, dawa na matunda yatakayoweza uimarishaji wa afya ya udongo na kuzuia mmomonyoko wa udongo kwa wakulima. Akizungumza na TBC, mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa kilimo TARI Uyole amesema utafiti huo ulioanza mapema mwaka huu utaleta tija na kuwapa fursa Watanzania kutumia miti, dawa na kuinua kilimo bora. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Adolf Mata kutoka mkoani Mbeya.
Uimarishaji wa utafiti wa kilimo mseto unaelezwa na mkurugenzi wa kituo cha utafiti wa kilimo TARI Uyole, Dr. Tulole Bucheyeki, kuwa ni moja ya ajenda ya kituo kuzalisha miti zaidi ya 4,000 itakayosaidia kuimarisha udongo ili kuifanya ardhi isichoke. Umuhimu wa miti hii unaelezwa na Dr. Bucheyeki kuwa umekuwa na faida nyingi zinazosaidia kukua kwa mimea wanayozalisha na kuongeza dawa mbalimbali kwa wananchi.
Sasa hivi tumeimarisha utafiti wa kilimo mseto, yani kilimo cha mchanganyiko wa mazao. Kuna miti hapa ambayo inatoa matunda, halafu kuna miti hapa ambayo ina tabia ya kuwa na yani ni miti dawa. Na kwa majanga ambayo sasa hivi yanakumba dunia hii, kweli ni kwamba sisi ni kama tulioteshwa na Mwenyezi Mungu, ni kwamba hiyo miti ya kufukizia ipo hapa. Mikaratusi iko mingi, tuna pori kubwa, halafu vile vile tuna miche yake, halafu kuna mingine tena tumeshaipanda shambani huko. Kwa mfano kwa mwaka huu mikaratusi peke yake tu tumepanda 1,100. Kwa hiyo kama kuna mtu anataka tena miche waje kununua miche hapa ipo, Akitaka tu hata ya matumizi ya nyumbani nyumbani pale tutampatia. Lengo ni kwamba Tanzania hii tuwe na afya, na tukiwa na afya uzalishaji utaongezeka.
William Mali ni mtafiti mwandamizi wa kilimo katika sekta ya mazingira na rutuba ya udongo.
Tunazalisha pia miche kwa ajili ya utunzaji wa mazingira. Kwa mfano, utaweza kukuta miche ya miti ya miembe pori au aina fulani za mikuyu ambazo zinapandwa kwenye vyanzo vya maji na pembezoni mwa mito kwa ajili ya kuhifadhi mazingira, kwa sababu hiyo miti inafanya maji yasikauke.
Lakini miti hii inatambuliwa na watafiti hawa kama inatibu kweli magonjwa?
Ya baadhi ya miti ndani yake, kati ya majani au mizizi au magamba, yanakuwa na dawa ambazo watu wakitumia wanaweza wakapona magonjwa mbalimbali, ukiachilia mbali corona. Lakini tumesikia wataalamu wa afya, wataalamu wa tiba wakituambia kwamba miti hii ya mikaratusi, hii eucalyptus ambayo tunaiona hapa, ndio ambayo wanashauri kwamba itumike kujifukiza.
Adolf Mbata, TBC, Mbeya.
Shukran Adolf Mbata kutoka Mbeya. Na sasa tuelekee mkoani Mara moja kwa moja, tujiunge na mwandishi wetu huko Sam Mahela pamoja na Upendo Mwakembe, ambako wameongozana na baadhi ya mawaziri katika ziara ya kutembelea mgodi wa North Mara.
Viongozi wote mlioko meza kuu pamoja na kamati ya usalama, wapendwa Wananyamongo, asalamu alaykum.
Naam, shukrani sana Alpha Wawa kutoka katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam. Mtazamaji, hii ni Dira ya Mchana kutoka Shirika la Utangazaji Tanzania.
Bwana Yesu asifiwe. Leo sio siku ya hotuba, nina machache tu.
Tuko mubashara kutoka North Mara, eneo la Nyamongo, wilaya Tarime, mkoa wa Mara.
Kwanza salamu kutoka kwa waziri wangu ambaye alikuja siku iliyopita na alikuwaje leo, yuko bungeni anaendelea na shughuli za bunge, nimemwakilisha.
Mimi naitwa Sam Mahela, tuko na Pendo Mwakembe ambaye ni mwakilishi wetu katika mkoa wa Mara.
Lakini napenda kutoa shukrani za dhati kwa uongozi wa
Pendo, ujambo?
Sijambo, habari ya kwako?
mkoa kwa namna ambavyo kushirikiana na wizara husika, Wizara ya Madini, Wizara ya Ardhi na wizara inayoongozwa na Mheshimiwa Zungu kuhakikisha kwamba hatua hii inafikiwa.
Nzuri kabisa mtazamaji, tunachokiangazia mimi na Pendo ni kwamba tunaangalia kwamba kwa miaka zaidi ya 10 wakazi wanaoishi katika eneo hili la Nyamongo hawakulipa mafao yao kwa miaka 10, lakini leo serikali ya awamu ya 5 tunaona tunao makatibu wakuu na mawaziri wamekuja hapa kuhakikisha kwamba wanalipa mafao yao, na tunaye kwanza Profesa Simon Msanjila, katibu mkuu kutoka madini.
Niwashukuru wote kwa nafasi zenu, pamoja na viongozi wenu. Zoezi hili limechukua muda mrefu kwa sababu tu, na niombe nisijirudie, kwa sababu baadhi yenu wananchi hamkutaka kuwa wakweli mwanzoni,
Habari yako mheshimiwa?
Salama kabisa.
mnatoa taarifa zisizo sahihi wakati wizara inafanya
Pengine tuambie nini ambacho mnakifanya hapa?
Leo ni siku maalum kabisa, naweza tukasema hata ni siku ya kihistoria
uthamini. Unapotaka kazi yako iende haraka, unatakiwa kuwa mwaminifu
Ndio.
ambapo wanavijiji wanaozunguka mgodi wa North Mara ambao ni kwa muda mrefu wamekuwa wanafuatilia swala la fidia yao ili waweze kupisha mradi huu watalipwa.
katika utoaji wa taarifa. Zoezi hili limechukua muda mrefu kwa sababu ya ile kitu inaitwa tegesha. Kesho kutoka hapa unakwenda unapanda migomba sehemu, unasikia kwamba habari eneo lile, au unaweka mimea unamwagilia usiku na mchana ili uje kulipwa.
Na ikumbuke kwamba ni zoezi la muda mrefu zaidi ya miaka 10. Tatizo hili linaweza kuwa lilianza miaka ya 2000 mwanzoni, na kama uthaminishaji halisi ulianza mwaka 2012.
Acheni tabia hiyo, inawacheleweshea maendeleo.
Lakini kumekuwa na majadiliano ya hapa na pale, hatimaye serikali, wananchi na mgodi wenyewe wamekubaliana, na sasa mgodi unalipa, na
Na kwa sasa maeneo yote ambayo yameshaainishwa kwamba yanaweza yakatumiwa na mgodi, tafadhali tunaomba tusiwe kutegesha, kwa sababu tumeshafika kwa drone, tunayajua maeneo yote na hali halisi ilivyo.
ambao watalipwa ambao wote wamethaminishwa ni zaidi ya 1600 na jumla ya malipo ni zaidi ya bilioni 33.
Kwa hiyo sasa hivi ukisema unaenda kufanya tegesha kwamba baadaye uweze tena kulipwa zaidi, haitakuwa hivyo.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni hela kubwa, ni hela nzuri ambayo naamini wananchi wakiitumia vizuri inaweza kuwasogeza kwenye maendeleo.
Ninawaomba tuondokane na hilo ili tuweze kuwa waaminifu zaidi.
Shukrani sana, asante sana mtazamaji. Sasa tuongee na katibu mkuu kutoka Wizara ya Ardhi.
Leo mnakwenda kulipwa pesa zaidi ya bilioni 34 kwa wananchi wote wanao.
Tunaye hapa Mheshimiwa Mary Gaspar Makondo. Mheshimiwa, habari za kwako?
Niwaombe sana, usikimbilie
Salama tu ndugu mtangazaji.
Pengine tuambie kama Wizara ya Ardhi, mchakato ulikuwaje kuhakikisha kwamba fidia mnapotoa hakuna malalamiko kwa wananchi?
tena kwenda kununua ardhi sehemu ambayo unajua kesho na kesho kutwa haipo, ili uweze pia mnaanza kufanya speculation ya bei za maeneo hayo.
Tunashukuru sana kupata nafasi hii kama wizara kwa kushirikiana pia na Wizara ya Madini pamoja na serikali kwa ujumla, tunatakiwa kuwezesha taratibu za uthamini.
Naomba hilo lisifanyike, kufanya hivyo na kuweka tegesha bado utapoteza hela yako. Wizara iko makini kuhakikisha kwamba kila haki ya mtu inalipwa, na ndio maana mthamini mkuu amekuwa akija na kwenda Nyamongo ili kuweza kufikia hatua ambayo tumeifikia leo.
Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria uthamini umebainishwa kwamba ni kiasi gani utafanyika hasa katika ulipaji wa fidia. Kwa hiyo wananchi hawa uthamini umefanyika kwa kipindi cha nyuma, lakini mwaka jana mwezi 2019 Machi, wizara ilipokea jukumu hili la kufanya uthamini katika vijiji vinavyozunguka mgodi huu North Mara, lakini
Kwa hiyo niombe ushirikiano huo ambao mnaufanya kwa kipindi kile, basi tuendelee hivyo hivyo. Serikali ya Dr. John Pombe Magufuli ni sikivu, mlitoa kilio chenu na bariki leo anakwenda kutoa pesa kwa wahusika.
Pia uthamini umefanyika na kukamilika Septemba 2019.
Niwaombe sana tuendelee kushirikiana, tuko kwa ajili ya kufanya kazi. Ardhi ni mali, ardhi ni mtaji, ukiitunza itakusaidia.
Lakini pia taratibu zilizofanyika ni kuhakikisha kwamba wananchi hawa zaidi ya 1600 kwa fidia yenye thamani ya jumla shilingi bilioni 33 wanapata fidia ambayo ni ya haki.
Hongereni wale wote ambao leo mnakwenda kupata Asanteni kwa
Sheria imebainisha kwamba fidia lazima iwe ni ya muda, ni ya wakati. Kwa hiyo fidia yao ni kweli imeendana na thamani ya maendelezo yaliyopo pamoja na fidia ya ardhi kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ya utoaji wa eneo hili kwa ajili ya miundombinu ya kuwezesha utekelezaji wa mgodi.
Na mtazamaji, tuhitimishe na mkurugenzi wa NEMC Engineer Samuel Gwamaka. Mkurugenzi, pengine tuambie NEMC wanadili sana na masuala ya mazingira.
Nyamongo oye!
Kwa namna ambavyo mnaona mgodi upo katikati ya makazi ya watu, kimazingira nyie mnachofanya ni nini?
Magufuli oye! Sifa ya kiongozi kwenye vitabu vyote
Kwanza nishukuru serikali ya awamu ya tano kwanza kwa kuchukua hii hatua kwamba baada ya Barrick kuchukua mgodi huu, zoezi ambalo limefanikiwa sana na Mheshimiwa Rais mwenyewe, umakini katika kutunza mazingira umeongezeka sana, na hata sasa hivi tumeona juhudi kubwa za hawa wawekezaji wa Barrick wakiwa wanafuata zile taratibu za kimazingira ambazo kwa miaka mingi zilishindikana, lakini sasa hivi tunaona kwamba juhudi za dhati zinaonekana, ambapo hasa lile TSF au bwawa la tope sumu ambalo lilikuwa linachafua sana mazingira, juhudi za kupunguza uchafuzi wa mazingira umepungua.
wa dini, sifa ya kwanza kuwa mkali, sifa ya pili uadilifu, sifa ya tatu kuwa na huruma kwa watu. Na sifa hizi zote Mwenyezi Mungu amemjalia John Pombe Joseph Magufuli. Nchi hii ilihitaji ukali ili tufike hapa, na sasa tumenyoka 30%, bado 70. Kwa tumpe kipindi kingine tuwe wasafi.
Na hata sasa hivi tukiwa na hii timu ya mawaziri pamoja na waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais, tumetembelea yale maeneo yote ambayo yanapunguza uchafuzi wa mazingira katika hili eneo la Nyamongo.
Nchi imepigwa sana hii. Mimi na Doto tulikuwa kwenye kamati za uchunguzi, tumeona namna baadhi ya maeneo tuliochunguza pesa ambazo zinatumika nje ya utaratibu na kuitia hasara.
Na mtazamaji, kwa kifupi tu yale ambayo yamejiri katika eneo hili la North Mara Nyamongo jijini Dar es Salaam, na nikujuze tu kwamba tunao mawaziri ambao wanaendelea kuzungumza kule, na tutaendelea kuwajuza taarifa hizi katika taarifa zetu za habari.
Kwa hiyo Magufuli aliyaona akatuteua na tukampa ripoti na mambo sasa mazuri.
Kwa niaba ya tunaye hapa naibu waziri wa ardhi Angelina Mabula.
Na ndio maana elimu bure, sababu hela yote inaingia mifukoni kwenye mikono salama ya serikali.
Pengine tuambie Mheshimiwa Mabula, ardhi iko hapa, wananchi wa Tanzania wako hapa, na leo fidia wanalipwa fidia, unaweza kuzungumza nini?
Leo mnalipwa,
Kwanza nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa namna ambavyo katika maongozi yake na namna anavyotuongoza mambo yanakwenda kama anavyotaka, hapa kazi tu.
mtapata marafiki wengi kuanzia leo, marafiki wa uongo,
Lakini kikubwa ambacho nataka kusema, wananchi wa Nyamongo pengine wao ndo walifanya ucheleweshaji wa hali halisi ambayo leo tumeifikia.
marafiki wa kuwadanganya waume za watu kwa vichochoro mitaani.
Tunachowaomba wananchi wawe wa kweli pale ambapo inafikia mahali wanafanyiwa uthamini.
Iwe pia
Ukisema ukweli manake ni kwamba utafanya na zoezi liwe rahisi.
ya kutaka kuacha wake zenu kutafuta wake wapya kwa hela hizo.
Sasa hawa walikuwa wanadanganya, anapanda mgomba leo, kesho anasema ni mali yake, anapanda hivi, yani wanafanya vitu vya udanganyifu ambavyo vinafanya uthamini uweze usifanyike kwa haraka.
Huyo unaota naye kuni,
Kwa mimi niwaombe na ushirikiano ambao wameutoa mwishoni, wangekuwa wamefanya hivyo toka mwanzo usingekuwa na shida, kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi siku zote inasikiliza, siku zote inafuatilia na siku zote inatenda pale inapokuwa imeahidi.
utaota naye moto mwingine. Umezuka aina mpya msiweke hela nyingi kwenye simu.
Kwa hiyo ahadi hii leo inatekelezwa kwa sababu tu wananchi pamoja na serikali ya mkoa wametoa ushirikiano wa dhati, lakini na mgodi wenyewe pia umetoa ushirikiano wa dhati.
Wezi sasa hivi na vibaka wanatembea na mawakala. Mmenielewa Kiswahili?
Kwa hiyo mimi niwaombe tu Watanzania popote kule ambako watasikia kwamba kuna swala zima la utoaji wa ardhi kwa shughuli za maendeleo, basi washirikiane, watoe ushirikiano mzuri ili waweze kupata haki yao, kwa sababu tunajua ardhi ni mali, ardhi ni mtaji, akiitunza na yenyewe itamtunza, lakini waache kusema uongo ili kuepuka kuchelewesha haki zao.
Kwa mimi nawaomba pesa wekeni benki, tena ni vizuri signature mbili, yako na ya mke wako au ya mke na mume. Leo tumekwenda kwenye mgodi.
Asante.
Shukran Alpha Wawa, tumefikia tamati ya Dira ya Mchana kutoka North Mara huku Nyamongo, wilaya Tarime, mkoani Mara.
Kama waziri wa mazingira tumekwenda kujiridhisha utaratibu uliowekwa wa kulinda afya zenu.
Kwa niaba ya mwenzangu Pendo Mwakiembe ambaye tuko naye hapa pamoja na mpiga picha yetu Ochieng Ogweno, mimi ni Sam Mahela.
Kazi iliyofanywa ni kubwa na inapendeza.
Shukrani, naendelea na matangazo ya Dira ya Mchana katika studio zetu za Mikocheni jijini Dar es Salaam.
Usalama wa maji taka umejiridhisha upo.
Shukran sana Sam Mahela pamoja na Upendo Mwakyembe kutoka North Mara. Mtazamaji, na sasa moja kwa moja tujue yale ambayo yametokea kwingineko duniani katika mkusanyiko wa habari kutoka mataifa mbalimbali kama jinsi zilivyoandaliwa kwako na Nyambona Masamba.
Mbali mchana leo zinaanzia hapa Mashariki ya Kati. Wananchi wa Burundi wameanza zoezi la kupiga kura kuwachagua viongozi wapya watakaoliongoza taifa hilo katika muhula mwingine baada ya viongozi walioko madarakani kumaliza muda wao. Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi anatarajiwa kuachia madaraka baada ya kupatikana kwa viongozi wapya, na wananchi wamejitokeza kwa wingi katika vituo vya kupigia kura licha ya kitisho cha korona. Wagombea 7 wanashiriki katika uchaguzi huo katika nafasi ya urais. Tukitokea katika eneo hili la Afrika Mashariki, tunaelekea katika bara la Asia.
Kimbunga Amphan kimeikumba nchi ya Bangladesh na katika baadhi ya maeneo ya pwani ya nchi ya India yanayopakana na nchi hiyo ya Bangladesh. Hata hivyo, kimbunga hicho kinachosafiri umbali wa kilomita 175 kwa saa kinatarajiwa kuyapiga tena baadhi ya maeneo ya kati ya India baadaye leo na kinaweza kuleta madhara kwani kasi yake ni kubwa. Tukitokea katika bara la Asia, hebu tuelekee huko Mashariki ya Kati. Serikali ya Uturuki imefungua tena mipaka yake kuruhusu utalii wa kitabibu baada ya mipaka hiyo kufungwa kwa miezi kadhaa kwa kitisho cha maambukizi ya virusi hatari vya korona ambavyo vimesababisha maafa katika maeneo mbalimbali duniani. Uturuki imefungua mipaka yake ili kuruhusu wagonjwa kutoka katika mataifa ya jirani kupata huduma za kitabibu nchini humo, kwa vile huduma hiyo haipatikani katika nchi hizo za jirani, hasa Mashariki ya Kati. Uturuki inatarajia kujipatia fedha kutokana na huduma hiyo ya utalii wa kitabibu, kwani ina madaktari bora na nchi nyingi hivi sasa zinakabiliwa na wimbi la wagonjwa wa korona na hospitali zimejaa. Hata hivyo, wagonjwa na watu wanaoingia nchini humo kwa utalii wa kitabibu watalazimika kukaa saa 48 baada ya kupima korona kabla ya kuruhusiwa kuingia Uturuki. Tukitokea Mashariki ya Kati, hebu tuelekee katika eneo la bara la Amerika ya Kusini. Nchi ya Brazil inashika nafasi ya tatu kwa kuwa na maambukizi mapya ya wagonjwa wa virusi hatari vya korona, ambapo katika kipindi cha saa 24 zilizopita watu wapatao 1000 wamethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo na kusababisha hali ya wasiwasi. Nchi inayoongoza kwa kuwa na maambukizi makubwa na vifo vinavyotokana na korona duniani ni Marekani, ikifuatiwa na nchi ya Russia ambako pia kuna idadi kubwa ya maambukizi na vifo. Bado tuko katika eneo la Amerika ya Kusini, hebu tuelekee sasa nchini Mexico. Baadhi ya wakazi wa mji wa Mexico City nchini Mexico wameanza kuvunja kanuni za kujikinga dhidi ya virusi hatari vya korona na kuanza kutoka nje ya makazi yao. Watu hao wanasema wamechoka kukaa ndani huku wakikosa mahitaji muhimu kwa ajili ya familia zao, huku pia shughuli zao nyingine za kibiashara zikiendelea kusimama. Hata hivyo, serikali ya mji wa Mexico City imelazimika kulegeza masharti na kuruhusu watu kuendelea na shughuli zao katika baadhi ya maeneo. Bado ni eneo la Amerika Kusini, hebu tuelekee sasa nchini Argentina. Baadhi ya wakazi wa Buenos Aires nchini Argentina wamejitokeza katika mitaa ya kati ya mji huo wakidai serikali nchi yao iwapatie mazingira bora ya kuweza kupambana na virusi hatari vya korona. Watu hao ni wale wanaokaa katika makazi duni na wanasema watawezaje kupambana na korona wakati hata maji safi ya kunywa na kunawa ili kupambana na korona hawana. Wameiomba serikali yao kuchukua hatua za haraka kunusuru maisha yao, la sivyo wataamini kuwa serikali yao imeamua kuangamiza. Watu kadhaa katika maeneo hayo ya makazi duni wamekufa kwa korona, na meya wa mji huo ameahidi kuwa serikali yake itachukua hatua kunusuru maisha ya wakazi wa eneo hilo. Tunatia tamati nchini Pakistan. Usafiri wa treni kati ya miji ya Karachi na Lahore nchini Pakistan umefunguliwa tena baada ya kufungwa kwa miezi miwili, wakati serikali ya nchi hiyo ikipambana na maambukizi ya korona kwa wakazi wa nchi hiyo. Treni zipatazo 30 zinatarajiwa kuanza safari yake katika duru ya kwanza ya safari hizo za treni zilizoanza usiku wa kuamkia leo.
Nyambona Masamba kwa mkusanyiko huo wa habari kutoka mataifa mbalimbali. Na sasa moja kwa moja tuangazie michezoni. Florence.
Tuanze kuangazia duru ya michezo ya hapa nyumbani ambapo katibu mkuu wa shirikisho la soka nchini TFF Kidao Wilfred Jumanne hii amefika katika ofisi za taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, ikiwa ni mwendelezo wa taasisi hiyo kuwahoji viongozi mbalimbali waliohusika kwenye kuandaa michuano ya mataifa ya Afrika ya vijana ya chini ya miaka 17. Hivi karibuni mkurugenzi wa TAKUKURU Brigedia John Mbungo aliweka wazi kuwa wanaendelea kuwahoji watu mbalimbali kuhusu matumizi ya fedha zilizotolewa na serikali kwa ajili ya maandalizi ya fainali za michuano ya Afrika ya vijana wenye umri chini ya miaka 17 mwaka 2019. Hata hivyo, katibu mkuu huyo wa TFF Wilfred Kidao hakutaka kuongea chochote na wanahabari mara baada ya kutoka katika ofisi hizo za TAKUKURU zilizoko maeneo ya Upanga jijini Dar es Salaam. Hadi sasa haijafahamika ni watu wangapi wameshahojiwa na TAKUKURU kuhusiana na sakata hilo ambalo linatikisa soka la Tanzania kwa sasa. Mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla amezindua kampeni ya kuelekea uzinduzi wa mfumo wa mabadiliko ya uendeshwaji wa klabu ya Yanga ambayo yatakuwa chini ya kamati ndogo ya mabadiliko ya kimfumo. Kamati hiyo inasimamiwa na mwanasheria msomi ndugu Alex Mgongolwa, ambapo pamoja na mambo mengine kamati hiyo itafanya mapitio ya katiba ya Yanga ya mwaka 2010. Mchakato wote wa mabadiliko ya kimfumo utasimamiwa na kufadhiliwa na mdhamini wa klabu hiyo GSM, ukiwa na kauli mbiu Ya mabadiliko hayo, twenzetu kwenye mabadiliko. Katika mchakato huo, Yanga inatarajia kushirikiana na kampuni ya La Liga ya Hispania ili kufanikisha mabadiliko ya kimuundo na kiuendeshaji ndani ya klabu hiyo kongwe hapa nchini. Serikali imesema itaendelea kutoa ushirikiano kwa wasanii kupitia vyombo na idara zake zinazosimamia sekta hiyo ili kusaidia kazi zao kufahamika zaidi ndani na nje ya nchi. Hayo amesema
Kwenye industry ya filamu. Wewe ni kuwatia hamasa ari vijana wa Kitanzania wengi sana wako katika tasnia ya uigizaji waweze kujua kwamba kumbe mipaka hii ya Tanzania unaweza kuvukwa kama ambavyo Sudi Black amefanya. Kwanza hongera sana kwa kucheza picha nyingi kubwa na wasanii wakubwa duniani wakina Jackie Chan, sio mchezo kucheza picha na umewataja na wengine hapa wengi majina makubwa hayo. Kwa hiyo hongera sana kwa kubeba bendera ya Tanzania China.
Najitahidi zaidi pia naleta wawekezaji wa Kichina ambao watakuja kufungua chuo cha filamu hapa na hospitali kubwa, na vile vile watakuja pia kufungua academy. Watanzania wakae tayari, wasanii wa Tanzania na waamini wapo wenye vipaji wengi sana, lakini nataka tushirikiane wote kwa pamoja kuisogeza sanaa ya Tanzania kimataifa.
Mchezaji wa Simba Shiza Ramadhani Kichuya amesema kwa sasa anajifua kwa nguvu zote ili kurejesha kiwango chake cha awali. Kichuya anayekipiga na wanamsimbazi amepoteza namba kwenye kikosi hicho tangu ajiunge nacho kwa mara ya pili akitokea klabu ya ENP nchini Misri. Akizungumza na TBC mara baada ya mazoezi yake mkoani Morogoro, Kichuya ameahidi mashabiki wake kuwa atarejea katika kiwango chake kabla hajatimkia Misri kwa mkopo.
Kusema michezo ifunguliwe, kama nilivyosema mwanzo, hamna mwanamichezo ambao anaweza asifurahie swala kama hilo, kwa sababu asilimia kubwa wanamichezo wengi tunategemea ajira yetu sisi ndio hii ya kwanza, tofauti na ajira nyingine. Kwa hiyo ile kauli ya Mheshimiwa Rais kwa mimi kwangu naiona ni amezungumza kauli nzuri, na hata kesho namuomba Mwenyezi Mungu hata kesho akiamka hawezi kutamka bwana, nimefungua michezo rasmi, watu waanze kufanya shughuli zao za kimichezo. Kwa upande wangu mimi nilikuwa muda mrefu bila kucheza, kwa hiyo nimerudi na zile program na nini na nini, ndio maana nikakwambia ligi ikifunguliwa basi tumwombe Mungu yule Kichuya ambaye wanamtarajia na wengi waliokuwa wamemzoea atarudi.
Baadhi ya vilabu huko England vimeanza kuwapima wachezaji wao virusi vya korona kwa ajili ya kujiweka tayari kurejea kwa mechi za ligi hiyo. Hatua hiyo ya klabu za England kuwapima wachezaji wake inakuja ikiwa ni siku ya kwanza kwa timu zinazoshiriki ligi hiyo kuanza mazoezi. Kwa mujibu wa FA, mechi zote 92 zilizosalia kukamilisha msimu wa ligi hiyo zitachezwa bila kuwepo mashabiki viwanjani. Wakati huo mazoezi yakirejea, FA imesema itafunga kifaa maalum cha kuwafuatilia wachezaji kuona kama kweli wanatii masharti waliowekewa wakati huu mazoezi yakirejea. Jumatatu hii mshauri mkuu wa masuala ya afya katika ligi ya England Mark Gillett amesema mazungumzo bado yanaendelea ili kuona kama wachezaji watawekwa karantini kwa siku 14 kabla ya kuruhusiwa kuanza tena kwa ligi hiyo ama la.
Shukran Florence Mavindi kwa mkusanyiko huo wa habari za michezo. Na huo ndo mwisho wa Dira ya Mchana kwa mchana wa leo. Mimi ni Alpha Wawa. Baadaye Aridhio.